Aya ya kwanza mpaka aya ya 17, na somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 22 mpaka aya ya 25. Karibuni tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msiifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakayakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu ya wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizofanya. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote, na kwa sababu hakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za wanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu. Neno la Bwana. Wapendwa wana familia ya Mungu, karibuni kwa tafakari hii ya neno la Mungu, ikiwa ni Dominika ya tatu ya Kwaresma, kipindi ambacho tunaalikwa na Mama Kanisa kwa namna ya pekee kabisa kufanya toba, kumrudia Muumba wetu, kufanya matendo ya huruma, tukiwakumbuka na kuwajali wale waliowahitaji kama masikini, yatima, wajane na wote wasiojiweza wanaohitaji msaada wetu. Katika somo la kwanza la kitabu hiki cha Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza mpaka aya ya 17, Mwenyezi Mungu anawapa taifa la Israeli amri, amri ambazo zinawafanya kuwa taifa, kwa sababu kabla hajawapa amri walikuwa ni kabila kama makabila mengine. Na hivyo basi baada ya kuwapa amri, Mwenyezi Mungu anajishikamanisha na taifa hili ili kwamba wasiwe watu wa kutangatanga, wajue kwamba ni watu ambao wapo chini ya Mungu ambaye amewafanya kuwa hivyo, Mungu ambaye anawapigania daima na siku zote. Katika somo la pili, somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, Mtume Paulo anapata changamoto anapowafundisha Wayahudi juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wayahudi waliamini kwamba mtu yeyote atakaye kufa juu ya msalaba, atakayeuawa juu ya msalaba, mtu huyo maana yake amelaaniwa. Na hivyo ilikuwa ni vigumu kwao kupokea fundisho hilo kutoka kwa Mtume Paulo. Kwa jinsi hiyo basi, anataka kutuambia kwamba kipindi hicho cha wakati Mtume Paulo akiwahubiria Wakorinto kilikuwa ni kipindi ambacho Kulikuwa kuna maendeleo makubwa ya falsafa. Hivyo kama tunavyojua kwamba mwanafalsafa ni mtu ambaye anahoji pengine kila kitu, anataka kujua hiki, kwa nini kilifanyika hivi, kwa nini imekuwa hivi. Kumbe basi wakati huu wa Mtume Paulo akiwaandikia Wakorinto ulikuwa ni kipindi ambacho kina changamoto hiyo. Hivyo basi ilikuwa ni ngumu kwao kupokea ujumbe wa Kristo, kupokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu kutokana na mazingira ya wakati huo. Kumbe hata sisi pengine kipindi hiki tunaweza tukashindwa kupokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya utamaduni zetu, kwa sababu ya mila na desturi zetu. Kumbe basi tukaona kwamba kile kitu ambacho pengine kinaweza kikaonekana kwamba ni cha maana katika maisha yetu tukashindwa kukipokea kwa sababu tu hakijaendana na matakwa tunayoyataka sisi, kwamba tunashauriwa kwamba maisha yanatakiwa kuwa hivi, lakini tunaona kwamba sisi utaratibu wa maisha yetu ni hivi, na hivyo tukashindwa kupokea ujumbe huo wa Mwenyezi Mungu, tukashindwa kupokea ujumbe wa Kristo kwa sababu tu kwamba hauendani na utaratibu ambao tumejiwekea sisi kama wanadamu. Kumbe hiyo ni changamoto ambayo Mtume Paulo alikutana nayo alipokuwa anawaandikia Wakorinto juu ya kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba kwa kupitia kwake sisi tutapata kukombolewa. Kumbe basi tunaalikwa basi katika kipindi hiki cha Kwaresma kuisikia sauti ya Mwenyezi Mungu inatuambia nini. Tuondoe vifungo tulivyojiwekea, vifungo vya kitamaduni, vifungo ambavyo tumeviwekea vya kimila na desturi zetu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatusababisha tukashindwa kupokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Kumbe basi tunaalikwa kuisikia sauti ya Mwenyezi Mungu ili kusudi tuweze kupokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, ili basi kipindi hiki cha Kwaresma kiwe na matunda, kiweze kuwa na matunda bora. Tumesikia pia katika Injili Bwana wetu Yesu Kristu anawafukuza watu katika hekalu, anawaondoa watu hekaluni, anakuta watu wakifanya biashara ndani ya hekalu. Kilikuwa ni kipindi kinachokaribia sikukuu za Pasaka kwa kadiri ya utamaduni wa Wayahudi. Sikukuu ya Pasaka ilikuwa ni sikukuu kubwa sana kwa taifa la Israeli, na hivyo watu wengi walimiminika kwenda Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu hizo za Pasaka. Na kumbe basi ulikuwa ni utamaduni wa kawaida kwamba kipindi hicho cha Pasaka watu walikwenda na sadaka zao, watu walibidi watoe zaka, watu ilibidi watoe majitoleo mbalimbali hekaluni. Kumbe basi ulikuwa ni utamaduni huo kwamba inapofika kipindi hicho watu wengi wanakusanyika kutoka pande mbalimbali kuja kusherekea sikukuu hiyo ambayo ni ya kihistoria, sikukuu kubwa kabisa kwa taifa la Israeli. Lakini sasa kitu ambacho Yesu anashangaa ni kuona kwamba ule utaratibu ambao ni wa kawaida ambao ulikuwa umezoeleka wa watu kufanya biashara kipindi hicho, kwa sababu kunakuwa kuna makundi makubwa ya watu maeneo yale, anashangaa Yesu kwamba zile biashara na fujo nyingine nyingine zinafanyika ndani ya hekalu. Hekaluni au kanisani ni mahali kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ni mahali maalum kwa ajili ya kuja kuongea na Mwenyezi Mungu. Kumbe basi Yesu anapata hasira, anavuruga vuruga biashara za wale waliokuwa wakibadilisha fedha, anavunja zile keji zilizokuwa zimewashikilia njiwa, anawavuruga, anasema kwamba nyumba yangu ni nyumba ya sala. Kumbe basi hata sisi nyakati zetu tunapokuja kanisani, pengine tujiulize, je, tunakuja kanisani kwa ajili ya kuja kusali au tunakuja kwa ajili ya kufanya biashara nyingine? Ndiyo maana sio ajabu mahali pengine utaona mtu anaingia kanisani na simu yake mara inaita, na pengine hata hahangaiki kuizima, anatoka nje kwenda kuipokea ile simu, kwamba alikuwepo kanisani lakini bado anafanya biashara ndani ya kanisa. Wengine tunafika kanisani si kwa sababu pengine ya kuja kusali, tunakuja kanisani kwa sababu tunataka, kwa sababu labda nimevaa gauni mpya, au pengine nimesuka aina fulani ya nywele mpya, au nimevaa kiatu kipya, au pengine nimefanya chochote kitu basi tu kwamba nije na mimi nionekane.
Au pengine nije nione aina fulani mpya ya kusuka, au aina fulani mpya ya mshono wa gauni au wa suti na kadhalika na kadhalika. Kumbe tunakuja kanisani kwa ajili ya kufanya biashara nyingine na si kuja kuongea na Mwenyezi Mungu. Kumbe tunapokuwa na tabia kama hiyo, tunakuwa kabisa tunafanana na wale watu waliokuwa wakifanya biashara hekaluni. Kwa basi tuombe neema ya Mwenyezi Mungu itusaidie kuwa na hofu ya Mungu, kwamba tunapoingia kanisani tujue kwamba tunakuja kusali, tunapoingia kanisani tujue kwamba tunakuja kuzungumza na Mungu wetu, tunakuja kuzungumza na Muumba wetu. Na kwa kufanya hivyo tutabarikiwa sana, na sala zetu zitakuwa na nguvu na zitatusaidia, na matunda ya sala hayo tutayaona. Muda fulani tunakosa kuyaona matunda ya sala kwa sababu mara nyingi tunasali kwa kuigiza, tunasali kwa kutimiza wajibu, tunasali kana kwamba tunalazimishwa. Kumbe basi tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie katika kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi ambacho tunaalikwa kufanya toba. Tujitambue kwamba sisi tu wa dhambi, na kama tu wa dhambi basi tunaalikwa kufanya toba, ili basi neema ya Mwenyezi, kwa kushirikiana na neema ya Mwenyezi Mungu tuweze na sisi siku moja kufikia ule utakatifu ambao Mwenyezi Mungu anatuita daima tuwe watakatifu kama yeye mwenyewe alivyo ni mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Padre Inyasi Anatori Maria Chundu wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga.